Sawa, Samuel Andrew tuko naye, yuko pale.
Tuko naye tayari kwenye line hapa.
Yes, tunazungumza naye kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi pale.
Mwananchi,
Naam.
Hali ya hewa ikoje nje huko?
Hali wewe mwenyewe unaijua, kajua kameshatoka, lakini kabaridi bado kanaendelea pia.
Mm.
Wenzangu ambao wanajielewa na afya zao pia wamepiga masweta ya kutosha, lakini sisi wenye afya zetu zilizo kamili tuko na mashati yetu ya neti na tunaendelea na maisha kama kawaida.
Mm.
Tuko Machinga Complex hapa.
Ndiyo mzee.
Na ni siku ya mazingira duniani tarehe 5 Juni 2023.
Ndio.
Tumeungana na ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira.
Ndio.
Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kuweza kuiadhimisha siku hii na tunafunza kuhusu matumizi ya plastiki kimataifa.
Mm.
Kwa hiyo kinachoendelea, nimefika majira ya saa 12 kama na dakika 23 hivi kwa
Kabisa.
Mm.
Machinga Complex, na shughuli ambayo ipo ya kwanza kabisa ambayo inafanyika ni usafi mkubwa sana ambao unafanyika hapa, na ni plastiki ndizo ambazo zinaonekana kuanzia chupa za plastiki za vinywaji mbalimbali, lakini pia mpaka mifuko hiyo ya plastiki, hata vifungashio pia vya plastiki ndivyo ambavyo vimeonekana kuwa kisababishi cha uchafuzi wa mazingira kwa sehemu kubwa katika eneo hili.
Ndio. Mm. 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 Hivi mwananchi,
Lakini naam,
umezungumza habari ya plastiki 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 hapo, na ndizo ambazo zinaonekana kwa wingi ukilinganishwa pengine labda na uchafu mwingine.
bila shaka
Nakumbuka wakati fulani tuliwahi kupiga marufuku vinywaji ama vilevi vile vilivyokuwa vikiwekwa kwenye viroba hivi, unavikumbuka eh?
bila shaka
Hivi vile tulipiga marufuku kwa sababu ya urahisi wa kupaki ama uchafuzi wa mazingira.
sina hakika kama ilikuwa ni kwa ajili ya kupaki wala sio kwa ajili ya mazingira, kwa sababu kama ni urejeo vimerejea maradufu na vinapatikana pia kwa gharama nafuu, kwa maana vinafanya leo kuwe kuna wingi wa plastiki hizi ambazo zinaonekana.
Mm. Mm. Mm.
Na ni ukweli kwamba hapa kuna mitaro mikubwa sana ya kutiririsha maji taka, lakini imekuja kutokana na uchafuzi wa mazingira wa plastiki ambazo zimekuwa zikionekana, hususan hizo chupa pamoja na mifuko hiyo ya plastiki ambayo imekuwepo.
Mm.
Leo kumekuwa na gari nyingi ambazo zinafanya usafi, utashuhudia hilo ambalo naliona hapa ndio ambalo linaonekana kwa nafasi kubwa sana.
Mm.
Lakini kikubwa wadau wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kufanya hili.
Ndio.
Labda tuweze kupata wawili watatu tuweze kufahamu kuhusiana na hili. Je, tunaenda kufanikiwa ama kuna jitihada gani ambazo zinatakiwa ziweze kufanyika katika kuhakikisha kwamba hili jukumu letu ambalo tumelianzisha leo ama leo kwa sababu ni siku ya mazingira tumekuja hapa Machinga Complex.
Kabisa.
Kama utakumbuka haina muda mrefu najua hii Machinga,
Mm. Mm.
Ndio.
Lakini MJ pamoja na mwenyekiti, kama mngelikuwepo katika hili eneo la Machinga, basi kila mmoja huenda angedua kwamba ni kwa kiasi hiki tumezalisha taka kiasi hiki, yaani mpaka mitaro imeshindwa kuweza kutiririsha maji.
Mm.
Kwa hiyo ni janga ambalo hatuwezi kusema kwamba tumepiga hatua katika hili, bado tuna changamoto kubwa sana, lakini kuna watu wa fumigations ambao upuliziaji dawa wapo pia katika eneo hili wakijitahidi kuweza kuona kwamba watu wanakuwa safe, wanavaa gloves, lakini kuweza kufanya hilo jukumu la mazingira kwa siku hii hapa ya leo.
Mm. Naam. Tuweze kumpata mmoja.
Yes, tunaweza tukazungumza. Baba, habari ya asubuhi. Salama, mimi naitwa Andrew kutoka CFM na tuko moja kwa moja. Karibu sana katika siku ya mazingira kwa siku hii hapa ya leo. Naona umetoka ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira. Hebu tuambie kuhusiana na siku ya mazingira leo. Tumekuja Machinga Complex, lakini tunashuhudia taka kwa asilimia kubwa. Tuka leo tunapinga matumizi ya plastiki, lakini ndizo ambazo zimeonekana kwa nafasi kubwa kwenye mitaro yetu. Tunaona tumetoa taka za kutosha sana. Tumejipangaje kuweza kuhakikisha kwamba mazingira yetu tunaendelea kuyadumisha? Tukianza kwa majina yako.
Asante sana. Mimi naitwa Paulo Masanja kutoka Ofisi Makamu wa Rais. Na ni kweli hii ilikuwa ni wiki ya mazingira na leo ndio hitimisho kilele chake leo tarehe 5 mwezi wa 6 2023 tarehe siku mazingira. Siku mazingira ni dunia nzima, sio Tanzania peke yake, na leo kwa kuhamasisha kudhibiti uharibifu wa mazingira ipo safi. Na mwaka huu kubwa ni kudhibiti taka ngumu ya plastiki. Kwa hiyo sisi kubwa hapa ni kuhamasishana. Tuendelee kuhamasishana watu waone umuhimu wa kudhibiti taka ngumu hasa plastiki, na inawezekana.
Yes, kupitia ofisi ya makamu wa rais, jitihada gani ambazo nyinyi mmezipanga na mikakati kuhakikisha kwamba leo ndio hitimisho, lakini tulikuwa na wiki ya mazingira, tumehamasishana, tumefanya usafi. Leo tunasema ni hitimisho, kama ni maadhimisho basi kilele chake, lakini tumekuwa tukiona kwamba kilele inatolewa hotuba, tunapata takwimu za athari za mazingira.
Je, tuna mikakati yoyote kufikia 2024 tarehe kama hii hapa leo tu tumeshahakikisha kwamba mazingira yetu na plastiki tumeenda kuikomesha?
Ndio inaweza kuwa kama ulivyosema uko sahihi. Leo kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais mwenyewe atahitimisha zoezi hili. Ataka kuhitimisha, tutakuwa na maagizo na maelekezo ya kudhibiti uchafuzi wa mazingira. Na ukiangalia uchafuzi wa mazingira ipo Tanzania nzima. Kuna viongozi kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya chini kule wilayani, kuna mazingira nafanya kazi hii. Kwa nafikiri kwa zaidi kuendelea kuhamasishana. Kuendelea kuhamasishana ili mazingira, sababu mazingira kama safi ndio na afya njema, na pia hali yao inakuwa nzuri. Nashukuru.
MJ pamoja na mwenyekiti anaitwa Mr. Charles kutoka ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira. Kama ambavyo mmemsikia, nadhani muda sio mrefu tutarejea pia kwa ajili ya wadau wengine, bana wapo wengi wametoka taasisi tofauti tofauti, tutaweza kuwafahamu kutoka kwenye mabenki pia
Mwananchi? Yes.
Sawa.
wameweza kujitokeza na kuweza kufanya usafi katika eneo hili, lakini baadaye kama ambavyo ameeleza makamu wa rais atakuwepo kwa ajili ya kuweza kueleza.